Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA. Leo naripoti kutokea mtaa wa Jamaica, Kibaha, mkoani Pwani, na nimekuja hapa kuzungumza na Nyangoma James, mama wa watoto watatu ambaye kama nakumbuka mwezi Juni mwaka jana 2020 alikutana na hayati Dr. John Pombe Magufuli pale Ubungo Darajani, na akamwelezea ya kwamba yeye ni mlemavu na angefurahi kama angepata bajaji kwa ajili ya kumwezesha kufanya biashara ili aweze kumudu kuendesha maisha ikiwa pia na kutunza familia. Hayati Magufuli alitoa shilingi milioni 5, lakini pia akachangisha watu wengine pale na zikapatikana zaidi ya shilingi milioni 8 na akamkabidhi Nyangoma James.
Wale wengine watakaotaka kuchangia watachangia baadaye, na mimi namchangia mama huyu shilingi milioni 5. Haya mama, nakukabidhi hii hapa shilingi milioni 5 na zile zingine zitaletwa. Kwa hiyo zimefika milioni ngapi jumla? Zimefika milioni 8,750,000. Ukazitumie vizuri, usimtafute tena yule Chacha mama, tafuta Magufuli au mwingine. Mungu atakusaidia. Mpe maiki basi. Haya mama, asante. RPC njoo hapa. Anko Sanza sogea.
Mheshimiwa Rais wangu, nilikuwa sitegemei na nilikuwa yani sijui hata niongee nini jamani. Mimi na yani nimechoka kabisa yani. Sikutegemea kama naweza nikapata bajaji kirahisi rahisi hivi. Napata tabu na watoto wangu, nimejifunza, nahangaika, Mungu akubariki sana. Uendelee kuwasaidia na wengine wasiojiweza kama mimi mzee wangu. Nakushukuru sana, natumaini watoto wangu watasoma na mimi nitaishi maisha vyema kupitia bajaji nitakayoipata. Mungu akubariki sana huko unakoelekea.
Sasa habari mbaya kutokea hapa Kibaha ni kwamba wahalifu wamemwibia Nyangoma bajaji yake, na kwa sasa hana tena kitu ambacho kinamwezesha kuingiza kipato, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa dereva akiwa anapakiza abiria kwenda sehemu mbalimbali, na pesa anayopata inamwezesha kuendesha maisha watoto wake watatu, lakini pia ana baba yake mzazi ambaye anaishi naye hapa nyumbani, baba yake ambaye kwa sasa ame paralyze na hawezi hata kutembea, ananyanyuliwa tu kwenda sehemu nyingine. Ayo TV na millardayo.com tumefika mpaka nyumbani kwa Nyangoma James, na hapa anatusimulia namna ambavyo tukio la kuibua kwake bajaji lilivyotokea.
Mimi nilikuwa naishi Ubungo. Baada ya kusikia rais amepita mazingira yale, nikasogea. Baada ya kusogea nikalia kilio changu, akawa amesikia. Akawaambia walinzi wake, mwacheni mama nimsikilize shida yake. Nikamuelezea shida yangu, nikamwambia mimi ni mama na watoto watatu na pia ni mtu mwenye ulemavu, watoto wanasoma pia wanahitaji mahitaji mengine, na mimi pia nahitaji usafiri ili kwa ajili ya kuniwezesha kutoka mahali hapa kwenda mahali pengine. Kwa hiyo baada ya kumuelezea Mheshimiwa Rais hilo, akawa kanisikiliza. Lakini kabla ya hapo nilionana naye mwaka 2018. Nikawa nimemuomba hiyo hiyo shida yangu, lakini Ubungo tena hiyo hiyo.
Wapi ilikuwa 2018? Ilikuwa pale pale Ubungo. Kwa hiyo
Kwa hiyo baada ya kuona naye hiyo mara ya pili akanitekelezea shida yangu, akanikumbuka, akanisaidia.
Alikukumbuka.
Alitoa pesa taslimu milioni 5, akachangisha milioni 3,500,000, nikaenda kununua bajaji milioni 7,500,000,
Ilikuwa kama milioni jumla ikawa shilingi ngapi? Wewe ulimwambia unataka unatamani tena, ulimwambia unatamani pesa ukanunue bajaji.
milioni 8,500,000. Shida yangu ilikuwa ni bajaji. Ndio nikaenda kununua bajaji.
Ukaenda kununua bajaji. Naambiwa ulikuwa unafanya mwenyewe baada ya kuchukua bajaji au kumkabidhi kijana, ulikuwa mwenyewe unapiga zako, inakusaidia kwenye mambo yako, lakini ulikuwa unafanya biashara pia.
Nilikuwa naendesha mwenyewe kwa ajili ya kujipatia kipato na pia usafiri wangu mimi mwenyewe.
Sasa wateja vipi?
Wanapatikana?
Wateja walikuwa wanapatikana na pia walikuwa wanahamasika kuona mimi mwenyewe jinsi hali yangu nilivyo, mtu mwenye ulemavu alafu ni mwanamke. Nilikuwa nawapata kwa kiasi cha kawaida.
Lakini kulikuwa changamoto wakati wa kuendesha au ulifanya mazoezi? Ulikuwa wakati unanunua bajaji ulikuwa tayari ushajifunza?
Nilikuwa nishajifunza na leseni pia nilikuwa nayo.
Oh, safi sana. Kwa hiyo ratiba yako ilikuwaje kutoka Ubungo kwa Kibaha?
Kuhamia Kibaha, mimi nilinunua kaploti sehemu moja wanaita Mikongeni. Baada ya kupata kibajaji hicho, nikasema nitanunua bajaji milioni 7, pesa inayobaki nijenge nyumba hata ya chumba kimoja na sebule. Lakini mambo yangu yakaenda ndivyo sivyo, pesa ikabaki ni ndogo zaidi. Nikajikuta nimepanga hapa ili ile pesa ninayoipata kwenye kazi yangu ya bajaji nimekimeki niende nikaweke kichumba kule ili nikae na familia yangu.
Kajenga. Kiwanja kipo hapa hapa Kibaha.
Kipo ndio. Kipo hapa hapa Kibaha.
Na pale Ubungo ulipanga?
Pale Ubungo nilipanga.
Okay, sawa. Kwa hiyo asubuhi ratiba ilikuwa unatoka bajaji, unatoka hapa, bajaji ilikuwa inapaki hapa hapa.
Bajaji ilikuwa haipaki hapa siku zote. Nilikuwa napaki kwa jirani mbele hapo kuna nyumba ya mwanajeshi. Sasa nikapatwa na dharura ya mzee wangu. Babangu mzazi anaumwa.
Unaishi naye hapa hapa.
Naishi naye hapa hapa. Kwa hiyo ikawa imefikia muda wake wa kumpeleka hospitali. Nikaenda kuchukua ile bajaji kule mapema asubuhi. Nikaiweka hapa ili kesho niamke nimchukue mzee niende naye hospitali.
Sawa. Ile siku nyingine zote ilikuwa inakaa kule kwa majeshi.
Nilikuwa naamka asubuhi naenda naichukua kule naenda kwenye shughuli zangu.
Una shughuli zako. Okay. Kwa hiyo siku nyingine majira saa ngapi unaenda kuchukua bajaji pale ukaileta hapa nyumbani?
Nilienda asubuhi saa 1 nikashinda nayo hapa kwanza, nikaenda kanisani Jumamosi hiyo. Nimeenda Jumamosi kanisani.
Bajaji uliacha, ulienda mwenyewe tu.
Nilienda nayo bajaji, nilienda nayo kanisani.
Ulienda nayo.
Nitoka kanisani nikarudi hapa, sikutoka, sikuenda kwenye biashara zangu. Nikarudi nikaendelea na mambo yangu ya nyumbani. Nimekaa kutwa nzima, nikasema kwa sababu kesho asubuhi tena naamka, natoka, nikaiacha pale kusudi Jumatatu nimpeleke mzee hospitali.
Sawa.
Basi nikawa nimeilaza pale Jumamosi.
Hapa.
Pale mbele pale.
Jumamosi kwa mkia Jumapili hiyo.
Jumamosi kuamkia Jumapili.
Ukasema sasa ina haja ya kuirudisha. Ikae hata Jumapili lale hapa Jumapili.
Jumapili ilale hapo, Jumatatu niamke na mzee nimpeleke hospitali.
Na kabla siku hiyo ilishawahi kulala hapa hata siku moja? Siku za nyuma kuna wakati ukiwa na vitu vingine kama hivyo dharura ushawahi kuichukua kalala na usalama ukawepo vizuri.
Ilishawahi kulala. Ishawahi kulala. Kwa hiyo nikajipa moyo labda inaweza ikawepo tu. Hivyo Jumamosi hiyo hiyo usiku nikawa na mimi nimejiandaa kwa ajili ya asubuhi niamke niende kanisani, nikirudi niende kwenye mihangaiko yangu. Lakini kabla sijafika asubuhi, mdogo wangu akaamka usiku saa 9 anaenda kujisaidia. Akaniambia, sister, kuna bajaji leo haipo. Nikamwambia haipo. Basi ikabidi na mimi nitoke ndani nije kuangalia, kweli sikuikuta bajaji. Nitoka pale ndani nikawaamsha majirani zangu nikawaelezea. Lakini jirani wa kwanza akanisimulia jinsi alivyosikia yeye kilichokuwa kinaendelea hapa nje.
Alisema?
Akasema alisikia bajaji inavutwa, lakini hakujua kama ni bajaji.
Alisema.
Akawa anasikia kitu kinavutwa, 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 wameenda nacho moja kwa moja sambamba kuelekea hivi, kufika kule wakawa wamefyatua loki. Sasa ile loki ikawa imetoa mlio mkubwa sana. Akatuma message kwa jirani wa chumba kinachofuata kutoka cha kwangu, kuna jambo linaendelea huko nje, sasa mimi sijui jamani, kama mnaweza kuamka muamke muangalie. Ndicho alichokijibu yeye. Baada ya kama nusu saa wale hawakusikia ile message. Baada ya kama nusu saa jirani yangu akaingia ndani, akafungua mlango akaingia ndani. Kwa hiyo akawa pia amemuona yule jirani na amemsikia anaingia ndani kwake, wa chumba hichi hapo cha kwanza.
Na jirani nani kamwona jirani wenzake?
Huyu binti alikuwa anasikia matukio huyu.
Akatuma message kwa huyo jirani, kwa jirani mwingine.
Hapana, hujanielewa.
Binti alisikia matukio, akatuma message kwa jirani mwenzake.
Akatuma message kwa jirani mwenzetu.
Lakini baada ya nusu saa akasikia jirani mwingine anafungua mlango anaingia ndani kwake.
Ndani kwake. Tofauti na yule jirani ambaye alimtumia message. Kwa hiyo ni majirani watatu tofauti hao.
Tofauti.
Jirani alisikia purukushani akamtumia message jirani mwingine, na kuna jirani aliingia sasa ndani.
Ndani. Yaani anatoka anakotoka anaingia ndani.
Usiku hiyo.
Usiku mida ya saa 7 na dakika kadhaa. Kwa mujibu wa maelezo wa huyu jirani yangu. Basi tukaamka, tulivyoamka na yeye ni wa kwanza kutoka yule jirani. Basi wakamuuliza, wewe umetokea wapi? Mimi nimetoka harusini. Ndicho alichokijibu. Basi tukasema tumeibiwa sasa sisi bajaji. Wakaanza kukimbia kimbia, na yeye pia akatupa ushirikiano na bodaboda yake ndani, akaingia ndani akachukua bodaboda, akaanza kukimbia kimbia kwa ajili ya kutafuta bajaji. Tumefika chini kule tukaambiwa bajaji imeonekana inapita hapa. Inapita hapa mwendo mdogo mdogo, imewasha wadhadi. Imeelekea wapi? Imeenda barabara ya Mlandizi, imeenda njia ya Mlandizi. Basi nilikuwa na huyu bwana ambaye ni mwanajeshi na yeye anapaki hapo gari lake, akaniambia umesikia bajaji ilikoelekea? Nikaambia ndio. Basi ngoja nikatoe taarifa polisi. Asubuhi hiyo saa 10 sasa. Shafika saa 10 alfajiri. Nikaenda nikatoa taarifa zangu polisi na maelezo yangu kama hivyo jinsi nilivyoyaona na nilivyosikia kwa huyu jirani.
Baada ya hapo nini kimeendelea?
Kilichoendelea ni upelelezi umefanyika. Mwisho jana usiku mida ya saa 6 wakaja wakamchukua kwa ajili ya upelelezi zaidi.
Nani alimchukua?
Huyo jirani ambaye aliingia ule muda ambao bajaji imeondoka.
Alikuwa mshukiwa namba 1. Kwa hiyo hapa tunapozungumza yuko,
Yuko kituoni.
na kuna dalili zozote za kupatikana, labda kuna taarifa yoyote amepata polisi kama kuna dalili za kupatikana kwa wezi?
Dalili za kupatikana sijasikia kwa polisi. Sijasikia kabisa.
Kwa siku ulikuwa unaweza kuingiza shilingi ngapi?
Kwa siku nilikuwa naweza kuingiza 30,000 mpaka 40,000.
Ana pesa nzuri kabisa wewe, sasa kuendesha maisha. Pole sana.
Asante.
Nini sasa kinaendelea baada ya bajaji imeibiwa? Ulishawahi baada ya pesa ulikuwa unapata ulishafungua kidogo kwa biashara nyingine tofauti na bajaji?
Biashara kingine tofauti na bajaji, huwa na nipo tu, sina biashara nyingine, ila huwa nawekeza kwenye masomo ya watoto wangu. Kwa ujumla yani sina biashara nyingine, na maana nilikuwa nawekeza kwa ajili ya kulipa ada.
Pesa kwa kusaidia kula na kulipa ada,
Kula na kulipa ada na pango.
mpango pia. Kwa hiyo una watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu. Hao ndio kwa mwenyewe wengine unawalea tu.
Wa kwangu wa kuzaa mimi mwenyewe.
Wa kwanza ana miaka mingapi?
Wa kwanza ni ana miaka 23 mpaka sasa.
Au yuko hapa? Unaishi naye?
Hayupo, siishi naye.
Anasoma? Anasoma au shamaliza?
Wanaosoma ni wawili.
Wa pili ana miaka mingapi?
Wa pili ana miaka 21.
Wa tatu?
Wa tatu ana miaka 7.
Baba yao mmoja au tofauti?
Baba yao wale wawili hao wakubwa ni mmoja, afu huyu mdogo baba yake ni mwingine.
Wako hapa
Wa baba zenyewe? Baba wa hao wawili nilizaa naye akiwa Mwanza, kwa hiyo tukawa tumeachania pale Mwanza, kila mtu anajua safari yake.
Siku zake.
Yani ni muda mwingi sana aliondokaga.
Namna mawasiliano.
Kwa hiyo yani sijui alipo, na yeye sidhani kama anajua mimi nipo mahali gani, labda hawafahamu, hata watoto hawamfahamu baba.
Wala hujui yuko wapi. Lakini anafahamu watoto wake wao. Ilikuwa wakati wadogo sana.
Walikuwa wadogo sana.
Ila huko aliko nadhani anajua kama na watoto wangu sehemu. Ila hajui mko wapi.
Sijui, yani siwezi kujua.
Labda kama akifanikiwa kuona kama hivi anaweza akajua huko aliko. Na huyu mmoja baba yao?
Huyu mmoja baba yake yuko Mtwara.
Kwa Mtwara. Lakini bado nguvu kwa asilimia kubwa wewe ndio unahudumia watoto. Kuanzia kuwasomesha na kila kitu.
Ndio.
Na unasema una mzee pia hapa na babako.
Babangu mzazi ka stroke, yupo tu, yani ni wa kubeba, kuweka ndani, kubeba, kumgeuza, huduma zote yani anahitaji kupata.
Unaishi naye pia hapa.
Ndio.
Umechukua chumba mbili.
Chumba ni kimoja na sebule, mimi nalala kule chumbani na watoto wangu, yeye analala hapo sebuleni na kijana wake, mdogo wangu mimi ananifuata mara ya 4.
Okay, wadogo zako wangapi?
Mimi na wadogo zangu wawili, lakini mmoja yuko Mwanza, mmoja ni naye hapa.
Au kuwa na kaka ulikuwa wa kwanza? Kaka dada?
Mimi sio wa kwanza.
Unao dada zako na kaka zako?
Na dada yangu yuko kijiji fulani kinaitwa Sagare huko.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo nadhani kwa sasa hivi baada ya bajaji kuondoka maana yake hauna tena msaada mwingine.
Sina msaada mwingine tofauti na majirani tu kunipa chochote ambacho wamepata. Alojaliwa yoyote anakuja analeta unga hapo, wananiletea maharage, mkaa kwa ajili ya
Na siku ngapi leo tangu bajaji imeondoka?
Leo ni siku ya 4
Na wiki imeondoka weekend iliyopita, weekend ya juzi, Jumamosi ya juzi.
Jumamosi ya juzi. Maana na imani kabisa Watanzania wananitazama, na kama wananitazama mimi na wakati mgumu sasa hivi. Na wakati mgumu, ninahitaji msaada mkubwa sana. Kama hata ikiwezekana nipate chombo kingine, ikiwezekana nipate mchango wa kuweza kupata chombo ili niendelee na kazi zangu na mahitaji mengine. Hata taasisi mbalimbali, kwa viongozi wakubwa wa serikali wanaonitazama, maana upatikanaji wa bajaji yangu ile, viongozi wakubwa wa serikali walihusika na walishuhudia tukio hilo.
Iliyotokea.
Ndiyo ninaomba hata mama yangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu akiiona taarifa hii aguswe, na mimi mama na watoto, ili aweze kunisaidia kwa mara nyingine tena kama alivyonisaidia hayati Magufuli. Naomba hivyo, naomba sana.
Silvia Julius ni jirani wa Nyangoma James hapa ambapo amepanga Kibaha, na yeye ndiye ambaye alisikia namna ambavyo tukio lilitokea akiwa amelala usiku wa tukio Jumamosi kuamkia Jumapili. Alisikia kama kitu kinaburuzwa hivi, kisha baadaye akasikia makelele kwa mbali, ni vile ambavyo wanasema lock ilikuwa inatolewa sasa kwenye bajaji na wale ambao wameondoka na hiyo bajaji. Kwa hiyo anasema alichukua hatua za kumtumia message jirani yake, lakini kwa bahati mbaya message ilichelewa, na baadaye walipotoka usiku ule ule, mtu mmoja alipotoka nje akagundua kwamba kumbe ile ambayo alikuwa anasikia kiburuzwa ni bajaji. Na hapa anatusimulia namna ambavyo alisikia tukio hilo, na akisema ya kwamba kuna jirani mwenzao ambaye kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano. Muda mfupi tu baada ya tukio hilo kutokea na yale makelele kusikika kwa nje, alionekana pia akiletwa na kuingia nyumbani kwake, na hapo ndipo ambapo na wao wakaanza kuhisi huenda pia anahusika, na kwa sasa polisi wanamhoji.
Nilisikia kwenye mida ya saa 7, nilisikia kama kitu kinavutwa nje, lakini sikujua ni nini, maana kulikuwa na sauti ya redio. Ina maana nikawa nashindwa kutambua ni kitu kinavutwa kweli au ni masikio yangu ni redio. Lakini nilisikia kelele ya kitu kinavutwa. Baadaye nikasikia kwa mbele tena sauti ya kitu kikapiga paa. Basi ndo hicho nilichokisikia. Baada ya hapo tena nikasikia mngurumo wa gari. Mngurumo wa gari, nikasikia mtu anaongea kama anaagana na wenzake. Baadaye nilivyoisikiliza ile sauti ni nani, nikajua ni jirani yetu tena.
Anaagana wenzake huyo.
Yani kama wamemleta wamemshusha.
Na wewe uliposikia hiyo ulifanya nini? Hatua gani ulichukua? Naambiwa ulituma message kwa jirani mwenzako.
Basi nilivyosikia zile kelele nikatuma meseji kwa jirani yangu chumba cha mwisho kule ya kumjulisha, maana na yeye ana gari hapa nje. Nikamjulisha, nikamwambia kwanza, nikamwambia nipigie, ili angenipigia ningemwambia kwamba huko nje nasikia kama kuna kelele kelele, nimpe taarifa. Lakini hakufanikiwa na yeye kunipigia, na ilikuwa ni usiku mkubwa, mtu hawezi akaona message. Mimi nilikuwa sina salio la kupiga. Lakini sikujua kama ni, yani sikuwa na imani sana kwamba labda kutakuwa kuna tukio linafanyika.
Da.
Ndio hivyo.
Nishe. Kwa hiyo mwisho wa siku asubuhi unakuja kuamka kumbe bajaji imeibiwa.
Mwisho wa siku, sio asubuhi, usiku ule ule kwenye saa 9 hivi, saa 10 kasoro ndo nikasikia Tunafunguzwa, tunagongewa milango na jirani yetu, anatuambia bajaji yake imeibiwa.
Usiku ile. Kwa hiyo yule jirani ambaye alikuja usiku pale na nini, anaambiwa kama amechukuliwa kwa ajili ya maelezo.
Ndio huyo amechukuliwa kwa ajili ya maelezo.
Kabla hili tukio kulishakuwa na tukio yote ambayo alitajwa labda kuhusika tukio fulani la alishamsha hata kumuhisi kama ana tabia vya wizi?
Hapana, sijawahi kusikia.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mtaa wa Jamaica, Kibaha, mkoani Pwani. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA. Dereva ambaye ametufikisha hapa anaitwa Dennis TZA. Shukran kwa Ayubu TZA.
Karibu Palm Village Apartment Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartment nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.